Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli yale yote tulimwona gavana akiyafanya kuhusu masuala ya mitungi ya gesi, ile ni PR, kwa sababu kama kweli anataka kuweka mazingira mazuri yeye gavana na waziri wa biashara, basi gesi, mitungi ya gesi imeenea sana ndani ya Mombasa hii yauzwa, na wengi wanaofanya biashara hizi license ukiangalia hawana, na leseni ukiziona leseni zao ni shilingi 4,000, leseni zao za shilingi 4,000. Kwa hiyo gavana, hii unahadaa wananchi, si ati unafanya kwa vile umesikia mkasa huu umetokea Nairobi na wewe wajidai na wewe waonyesha umahiri wako. Hapana, wala waziri wako hapana. Huu ni mchezo mwawafanyia wananchi wa Mombasa. Leo mitungi mingapi na maduka yanauza, na ukiangalia license ya kuuza nafaka za chumvi, sukari, nini ndio na mtu anauza hivyo hivyo mitungi ya gesi. Sasa hii ni hadaa, waziri wa biashara, hii ni hadaa kwa wananchi. Kwanza mngelituambia hizi baa mpaka leo mmezifunga ni ngapi, gavana wewe na waziri wako Othman, mmezifunga baa ngapi ndani ya Mombasa? Kwa sababu baa ndio biashara ambayo inanoga Mombasa. Kwa hivyo hata kutuambia wakazi wa Mombasa wengi ni walevi, baa zilizojaa, na waziri Othman alituambia kwamba baa watazifunga ambazo ziko karibu na maeneo ya shule na nyingine ambazo ziko katikati ya raia. Mbona hatujaona hata baa moja? Hebu tuambie wewe waziri Othman, mpaka sasa mmefunga baa ngapi? Kama hii si hadaa mnayofanyia wananchi wa Mombasa County. Kwa hivyo waziri Othman, hizi biashara ni nyingi na hamwezi kuzifunga kwa sababu wengi utakao kwenda kuwafungia ni wale wale mnaodai wamewapigia kura. Sasa mtazifunga wapi? Na hii ni gavana kuwaonyesha tu PR kwa wananchi wa Mombasa, lakini hamna kitu chochote ambacho amefanya gavana mpaka sasa. Kitu chengine ndugu zanguni, tunampongeza ndugu yetu Murshid kwa ilmu yake kubwa sana aliyoitoa kuhusu masala ya elimu ndani ya Mombasa, lakini mpaka sasa swala langu ni wabunge gani ambao wamekaa na wazazi na walimu kuangalia mustakabali wa elimu ndani ya Mombasa? Hamna. Kwa hivyo tunahitaji wasomi kama vile kina Omar Shalo, kama vile kina ndugu zetu kina Murshid, tukiangalia tena kama kina MJ, wabunge wote walikuwa wakipigania pale wakae pamoja eneo la Mvita, waangalie mustakabali itakuwaje ndani ya Mvita. Leo shule zenyewe za tisha za Mvita, mbunge mwenyewe yuaishi vichochoroni, haijulikani waishi. Wananchi walimuuliza juzi ndugu yetu MJ, MJ asema sijawahi kumwona, namuona Raila Amolo Odinga akija ndo namuona Machele. Huyu Boy Scout yuonekana kati Raila akija Boy Scout. Kwa hivyo Boy Scout lazima ilmu uiangazie ndani ya Mvita na wabunge nyote wa eneo hili la Mombasa. Kwa hivyo sisi mimi naona wabunge hawajatilia maanani masala ya elimu, wao kazi kubwa yao ni kutoa basari basi, lakini masala mengine hawanayo. Kwa hiyo tuna matatizo ndani ya Mombasa. Kitu chengine mimi nashangazwa na siasa zinazoendelea ndani ya Mombasa County, kwa hususan wafuasi wa UDA wametokwa na imani na chama chao cha UDA, kwa sababu wale waliopatiwa maposti, waliopatiwa nyadhifa mbalimbali, sijui Yala, sijui wapi, hakuna lolote wanalolifanya kwa chama cha UDA, bali ni ma-PR. Hata huyu huyu mbunge wa UDA hakuna kitu anachokifanya ndani ya Mombasa, Mohamed Ali hamna. Leo kama masala ya wakazi wa Mombasa, na wewe ndio unaisema ni mbunge wa UDA ndani ya Mombasa, una haki kutembea mahali popote. Umewafanya nini wananchi wa Mombasa wa UDA? Wanachama wako wa UDA umewafanya nini? Isipokuwa ni ma-PR. Kwa hivyo ndugu yetu Mohamed Ali, yote unayoyafanya ni stage show. Unayoyafanya ni stage show kwa wananchi wa Mombasa. Kuna hatari kubwa sana. Wewe na mbunge wa EALA mwacheza siasa ambayo sisi haitufurahishi, sisi kama wanachama wa UDA haitufurahishi. Kwa hiyo sisi tumetamaushwa sana na hususan wabunge wetu kina mama wanatustadabisha kwamba wao wenyewe kwa wenyewe wanagombana. Tunaona Mama Haki ile kauli anayoitoa Kwamba aliyepewa amepewa. Wangapi ambao wamepewa dadangu Miraji? Wangapi wamepewa na sasa wako wapi? Huanzi wewe kupewa hicho kiti dadangu Miraji, huanzi wewe kupewa hicho kiti, wenzako wako nyumbani wameunda vikundi tena vingine vya kina mama, na wewe pia mlango wako ni ule ule dadangu Miraji, mlango ni ule ule, mlango ndio ulioingilia ndio utakaotoka nao. Kwa hiyo hiyo slogan yako unayosema kwamba aliyepewa amepewa, umepewa miaka 5 hii, lakini wako wengine wamepewa, wako wapi? Walipewa kata Jubilee, wako wapi? Na walikuwa ni maseneta ndani ya Mombasa, wako wapi? Wapiga pang'ang'a nje. Na wewe pia utapiga pang'ang'a nje. Kwa hiyo sisi tutakuona dadangu Miraji wateka maji na kikapu. Wateka maji na kikapu. UDA haina viongozi ndani ya Mombasa, haina. Kama ingelikuwa wana viongozi, UDA hapa ndio chama pinzani ndani ya Mombasa. Mwaleta upinzani gani? Upinzani mlionao wa kitoto na bado mwatumikia wale wale. Sasa kitu gani mnachokifanya dadangu Miraji? Hamna kitu. Bali sisi tutakuonyesha mfano. Utapewa tena, utakaa nyumbani. Kitu chingine namwambia dadangu Maria Fernandez. Dadangu Maria Fernandez, wateka maji na kikapu. Hiyo ngoma nayoicheza huiwezi Maria, huiwezi hiyo ngoma unayoicheza. Kwa hivyo wewe wacheza karata hii inakula, hii haikuli. Lakini pale itakapokuangukia hutajua itakuangukia wapi dadangu Maria. Mimi nakwambia unacheza karata ambayo huijui waicheza vipi. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba Mheshimiwa Raila Odinga anataka mazungumzo mengine yaanzishwe na Rais William Ruto. Wamefanya mazungumzo mara mbili baina ya upinzani na serikali, na mazungumzo yale yakafeli. Raila Odinga hajui kama zile ni fedha zinazotumika za mwananchi. Hivi sasa eti anadai anahitaji mazungumzo tena. Ndio tukamwona ndugu yetu Raymond Omolo kule eneo la Luo Nyanza analia sana, kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga ndo amepeleka umaskini mkubwa ndani ya Luo Nyanza na Mombasa. Na viongozi wa Mombasa bado hawajafungua bongo kama huu Raila Odinga yuwawachezea. Wala hawezi kutukomboa sisi kama wakazi wa Mombasa. Raila Odinga hawezi. Kama kweli Raila alikuwa anaweza kutukomboa ni wakati wa Uhuru pale alipopata handshake. Alitusaidia na nini sisi Raila? Hamna. Bali Raila akija hapa ni matusi, na wabunge tulionao hawajielewi, washabikia ujinga. Sasa wabunge gani tulionao? Mimi nakwambia Bwana William Ruto, mara ya pili leo, tafuta watu ambao watauza chama cha UDA ndani ya Mombasa. Lakini hawa tulionao hawafai wote, hawa ni ndururu ya tundu, hawatufai. Kwa sababu hawana malengo na chama, hawana malengo na wale waliofanya chama kampeni, hawana. Kwa hiyo Bwana William Ruto, wale wote ulioweka kwa mabodi, wale ambao wamewekwa ni wasaidizi wa mawaziri, mapie wametoka hapa leo, wengine wako katika department ya blue economy, wako wapi? Hawana lolote wanalouzia chama, bali ukikaribia wanakuondoa. Kwa hiyo hawa William Ruto hawatufai tena, tutakwambia mengi, hawatufai. Kitu chengine, waziri wa maji wa Mombasa County, bado kilio changu kiko pale pale. Vipi maji yatokea hapa Sportsman yapampiwe yaje town? Hapa sisi hatuna maji. Kwa nini waziri hatuna maji? Kwa hiyo ni jambo la kutamausha. Pana macartels hapo hapo ndani ya water, pana macartels. Na haya tutakuja yazungumza waziri. Kitu chengine ni kwa ndugu yetu Mbwarale ya kwamba shule za ECD zina upungufu wa walimu, lakini leo twakuona ndugu yetu Mbwarale, wewe wazungumzia mambo ya secondary, mambo ya primary, hayakuhusu hayo wewe Mbwarale, hayakuhusu wewe, yanayokuhusu ni ECD. Na wewe kikatiba ni waziri wa ECD, si waziri wa haya mambo ambayo wewe wanazungumzia, usitupoteze. Kwa hiyo kwanza imarisha ECD, zina upungufu wa walimu Bwana Mbwarale. Kwa hiyo wewe ukiitwa ni waziri wa ECD itikia, si watu useme oh, hiyo ndio kazi yako, kwa sababu ECD vijana wengi ni wale wadogo, Wanaojikojolea, wanaweza hawajui kujisaidia. Hizo ndio kazi zako. Kwa hiyo Bwana Mbwarale, kama kweli unafuata katiba na sheria, wewe ni waziri wa ECD. Lakini swala langu liko pale pale kwa waziri wa biashara, mpaka leo umefunga baa ngapi? Kwa sababu ndugu yetu Ali Mazrui wanakada alituambia mpaka sasa hamujawahi kufunga baa hata moja, na baa bado zaongezeka waziri. Kama baa zaongezeka, migoka ndio hiyo. Waziri wewe watarajia Mombasa kutakuwa na elimu gani? Elimu mnayoitoa ni elimu gani kwa wananchi? Alafu wewe waziri ati Muislamu. Wewe Muislamu kweli? Wewe kweli Muislamu kweli? Kama wewe watuambia sisi urongo, humuogopi Mungu, watuambia sisi urongo. Waziri Osman. Mimi nakushangaa my friend, nakushangaa sana boss. Waziri wa environment Francis Thoya, ulikuwa kuna maneno matamu sana. Lakini hivi sasa Francis Thoya, watu ukiwaangalia macho yao yako uchungu kwa wewe. Watu wamekuchukia kwa sababu hakuna jambo lolote unalomsaidia mwananchi. Hamna. Leo wewe ni waziri, hata mtu kuja ofisini kwako kuja kukuletea malalamiko wamfukuza. Francis Thoya wamfukuza mwananchi, na ndio alikupigia kura. Mimi nakushangaa Bwana Thoya boss. Kama yule yule mwananchi aliyepigwa na jua kukupigia kura, yukuletea mtani kwako kuna matatizo, wewe wamfukuza. Wewe Francis Thoya. Lakini mimi wanawaambia miaka 5 si mingi, si miaka 2 sasa. Kwa hivyo utarudi tena. Ndugu zangu, kuna vuguvugu kubwa sana linakuja ndani ya Mombasa County, ambalo hilo wakicheza watu wa UDA na watu wa ODM na chama cha Ali Hassan Joho, huenda ikichama vuguvugu likachukua viti vingi sana, kwa sababu watu wamechoka na wanasiasa tulionao ni warongo. Warongo wakubwa wabunge tulionao ndani ya Mombasa. Hawana ahadi. Ahadi zao ni za basar basi, lakini mambo mengineyo hamna. Kwa hiyo tunawaambia vuguvugu liko ndani ya Mombasa na litaanza rasmi kuhamasisha umma jinsi ya upigaji kura, jinsi ya kujikomboa watoto wetu wapate makazi, kuliko leo kama poti yapoteza pesa nyingi sana ambapo tumeona Bwana Ruto, Captain Ruto amekabiliwa na shutuma za 300 million, ambapo kwa mwananchi wa Mombasa County hanufaiki napo. Leo Kenya Port Authority haijajenga hata barabara moja, hata shule, na wabunge tuko nao jamani. Kwa hiyo tunahitaji wabunge wenye kuleta mwamko ambao utatukomboa sisi kama wakazi wa Mombasa. Lakini leo wabunge tulionao wote ni wale wa kushabikia Raila, wale wa kushabikia Ruto, wala hawamwelezei Ruto yale matatizo ambayo sisi wakazi wa Mombasa tuko nayo. Na huyu mbunge alituambia yeye ni mbunge wa UDA ndani ya Mombasa na ndiye ambaye anaongea na rais moja kwa moja. Mbona hayazungumzi matatizo haya ya wakazi wa Mombasa? Na yeye ndo mbunge wa UDA wa kipekee yake. Leo anahadaa wananchi wa Mombasa. Wewe mbunge gani wa UDA unahadaa wananchi wa Mombasa? Kwa hiyo tunawaambia wakati sasa ndo wakati umefika. Mimi namwambia dadangu Miraji, huo msemo wako wa kwamba aliopewa amepewa, umepewa, lakini utarudi nyumbani. Umeona yale mambo yaliyokutokea mbele ya kina mama Zamzam na kuzomwa? Dadangu Miraji, wazomwa mbele na kina Mishi Mboko, kina Zamzam, hukujipanga. Na watu msemo wako wamechoka nao, na hili utazomwa sana dadangu Miraji. Shukran.